Simulizi Arena. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau kulike, share na comment. Simulizi Arena.
Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0764857776 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Kama pia bado hujasubscribe, fanya kusubscribe Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Na hii ni Mtoto Malatwe sehemu ya 12. Sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Mwalimu Vincent pamoja na mke wake Bi Priscilla walikuwa wameenda kumtembelea rafiki yake ambaye anajulikana kama Mwalimu Innocent, huku akiendelea kubadilishana mawazo kadha wa kadha. Je, nini kiliendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Vinywaji vililetwa pale mezani walipokaa, huku Mama Minza akiendelea na utani wake kwa Mwalimu Innocent. Lakini Mwalimu Vincent hakufurahia kile kitendo cha rafiki yake kumpeleka kwenye mazingira yale ambayo si rafiki kwake. Ino, mazingira gani haya? Yaani kukata mitaa kote huku, breki ilikuwa hapa uchochoroni? Mwalimu Vincent alimuuliza akikata fundo la Grand Mata. Kaka, unasemaje wewe? Mbona pako poa kabisa hapa? Hebu cheki hizo pisi zinazokatisha hapo dirishani. Kuziangalia tu unapona magonjwa zaidi ya 100. Vipi ukizipata na kuzimiliki? Si utaishi milele? Mwalimu Innocent alimtania rafiki yake. Whatever brother, ila jua tu sijafurahishwa haya mazingira hata kidogo. Na kama vipi, malizia haraka tuondoke, si unajua ananikabili. Mwalimu Vincent alimwambia Mwalimu Innocent. Hebu tulia kwanza kaka. Mbona unainyanyasa nafsi yako kiasi hicho? Macho yako tu yanapingana na wewe. Hebu jipe nafasi kwanza. Mwalimu Innocent alimueleza rafiki yake Mwalimu Vincent. Basi sawa, acha mimi nielekee kula hotelini nikafanye kile nilichokubali. Wewe endelea kula burudani. Ukitosheka nipigie simu, nitakufuata, alimwambia huku akiinuka kwenye kiti chake. Ah, hebu keti chini kwanza kaka, unakwenda wapi sasa? Si tumekuja wawili, iweje uondoke peke yako? Mama Minza aliweza kusikia zile kelele na kuamua kuingilia kati mzozo ule. Ino, unaniletea viumbe gani ndani ya jumba langu? Mama Minza aliuliza huku akiwa amepandwa na hasira. Samani dada, naomba tuheshimiane. Ukiwa unafungua hicho kinywa chako, kikague kwanza kama kimefikia viwango, sio unapayuka tu kama wauza mboga za majani mtaani wasio na utaratibu wowote ule. Alitoka na kuingia kwenye bajaji iliyokuwa imesimama kando ya barabara. Dogo, utapiga breki hoteli ya Durban. Mwalimu Vincent alimuelekeza yule mwendesha bajaji. Sawa kaka. Fanya fasta basi, mbona bajaji yenyewe inatembea kama trekta? Alimhamasisha dogo wa bajaji, na ndani ya dakika 16 walikuwa nje ya geti la hoteli, ambapo Mwalimu Vincent alishuka akatoa nauli na kumlipa bajaji. Asante kaka, vipi naweza kukusubiri? Alimuuliza. Endelea na mishe zako, alimjibu huku akivuka geti kuingia ndani ya hoteli ile. Kaka, vipi umefanikiwa kumpata kijana wako? Kijana wa bustani alimuuliza baada ya kumuona akiingia ndani. Maneno mengi, upo? Nipo kaka, nitakwenda wapi? Alimjibu kwa akiendelea na shughuli yake ya kukata majani. Kokote dogo, kikubwa huo tunaangalia fursa tu, lakini naona juhudi zako na kuombea kwa Mungu uzidishe juhudi. Mwalimu Vincent alimwambia yule mkaka mkata majani. Nashukuru sana kaka, vipi mmefikia wapi? Mwalimu alijaribu kumkwepa lakini bado dogo alikuwa anamuuliza. Mpaka sasa hakuna taarifa mpya yoyote ile niliyoipokea juu ya kijana wangu. Labda tuwape muda zaidi. Mwalimu Vincent alimjibu akiachana naye na kuingia ndani, na moja kwa moja alielekea mapokezi. Kaka vipi, naona swala la kupotea kijana wako limekuchanganya sana kiasi cha kusahau kufunga mlango. Sijui kimetokea nini kama mfanya usafi angechelewa kupita karibu na mlango wenu. Mtu wa mapokezi aliweza kumueleza Mwalimu Vincent.
Kweli inawezekana dada yangu. Ujue hili swala lilinichanganya sana, mpaka kuna wakati najutia maamuzi yangu. Mwalimu Vincent alimjibu huyu dada wa mapokezi. Usijali, nalo ni pito tu, litapita kaka yangu, alimjibu kwa kimpatia ufunguo wake. Nashukuru sana dada yangu. Alipokea funguo na kuondoka, huku akimwacha dada wa watu akimsikitikia kwa nyuma. Aliweza kufungua mlango na kuingia ndani ya chumba chake. Alikusanya vitu vyake vyote na kuvipeleka kwenye gari, na baada ya kumaliza kila kitu kuwa sawa, alimkabidhi funguo kwa wahusika, kisha akaondoka na kuelekea nyumbani kwa Mwalimu Innocent, ambapo aliamua kuwepo huko kwa siku mbili tatu hizi watakapokuwa wanafuatilia tatizo lao kule polisi. Lakini aliamua apitie tena polisi ili kujua kama kuna taarifa mpya yoyote ambayo wameipata. Mpaka sasa hakuna taarifa yoyote mwalimu, zaidi ya kijana mmoja kutupigia simu kwa huyo kijana kamuona eneo moja hivi ambalo tunalifahamu, na baada ya kufuatilia tukabaini si yeye, japo wasifu wake unaonekana kama yule ambaye tumeweza kumtangaza kwenye vituo vya televisheni. Afande wa zamu alimueleza Mwalimu Vincent. Da, lakini vipi, unafikiri kuna dalili zozote za kumpata kijana wangu? Maana sielewi lolote kwa wakati huu, najihisi kuchanganyikiwa kabisa. Mwalimu Vincent alimuuliza. Usikate tamaa mwalimu, bado tuna muda wa kutosha, na nikuhakikishie kuwa atapatikana akiwa hai kabisa. Afande wa zamu aliweza kumhakikishia Mwalimu Vincent. Hiyo siku nitafurahi sana tena sana, maana kila kitu kimevurugika kwa sasa. Aliweza kuaga na kuondoka zake, lakini akiwa hajavuka mlango wa kituo cha polisi, simu yake iliita. Akaichukua na kuipokea. Umenikumbuka leo mwalimu wangu? Mwalimu Vincent aliongea baada ya kuipokea simu. Kwamba huwa sikukumbuki? Simu ile ya upande wa pili iliweza kujibu. Hapana, wewe unanipigia bwana. Nakumbuka toka tulipofunga shule. Mbona hata wewe pia hujafanya hivyo? Mwalimu Consolata Gatone alimuuliza. Haya bwana, mshindi wewe. Niambie lakini harakati zinaendaje huko? Alisema amri Mwalimu Vincent. Sindano imekuingia eh? Mwalimu Consolata aliongeza. Mbona nimekubali mtu wangu au mpaka nikupigie magoti? Mwalimu Vincent alimwambia Mwalimu Consolata. Yameisha basi ehe. Vipi kumetokea nini huko? Alimuuliza. Huko hakuna kitu, kwani umesikia nini? Hakuna kitu, na ile taarifa tuliyoiona kwenye television ya nani? Mwalimu Consolata alimuuliza. Oh, kama ni hiyo mwalimu, iko kama ulivyoisikia. Tukiwa hapa Makambako tunapumzika, si akatoroka na hatujui aliko mpaka sasa. Aliweza kumjibu. Kwa hiyo mlitaka mpaka tuone kwenye vyombo vya habari au namba zetu hamna? Mwalimu Consolata alizidi kumkandamizia Mwalimu Vincent. Hapana, usiseme hivyo mwalimu wangu. Sema ni kuchanganyikiwa tu kwa hilo, naomba mnisamehe. Na pia utaniombea kwa wengine hapo. Aliweza kuomba msamaha. Nimekusamehe bwana, ndio. Unajiliza mwenyewe kama mmefiwa bwana. Aliweza kuzungumza Mwalimu Consolata. Kiukweli mpaka sasa hakuna jipya lolote, na hivi ninavyoongea na wewe niko polisi kulifuatilia hilo, na wao wanaendelea kunitia moyo. Poleni sana kwa mtihani huo, najua mtavuka na kuushinda pia. Mwalimu Consolata alimtia moyo Mwalimu Vincent. Nashukuru mwalimu, lakini baada ya taarifa kutolewa wanakijiji wanasemaje? Huko wanakuonea huruma tu ninyi, japo kuna wengine wanasema mlolitafuta mmelipata, hivyo pambaneni na kama mnavyojua hiki kijiji. Mwalimu Consolata aliweza kumueleza Mwalimu Vincent. Kuna wengine wamekwenda mbali zaidi wakidai kuwa mlijidai watu wema, kumbe mlikuwa na lenu jambo. Mwalimu Consolata aliweza kumjibu. He, ndio yamefika huko kweli? Sasa sisi tuna jambo gani? Mwalimu Vincent alikuwa amebaki akishangaa. Wapuuzie tu hawa, kikubwa ninyi endeleeni kumtafuta, haya mengine tuacheni sisi huko. Nashukuru sana mwalimu kwa kubeba jukumu langu. Mwalimu Vincent aliweza kumshukuru. Wewe ni bosi wetu, hatuwezi kukuacha peke yako kwenye hili. Mbarikiwe sana. Mwalimu Vincent aliweza kumshukuru Mwalimu Consolata. Amina, basi wacha nikuache uendelee na harakati, lakini pia mpe salamu zangu mama Kichanga. Mwalimu Consolata aliweza kumueleza Mwalimu Vincent. Zimefika mwalimu. Alikata simu na kuingia kwenye gari lake, kisha aliondoka. Akiwa karibu na hoteli ya kuondoka, mara alimuona Mwalimu Innocent akampigia honi huku akilipaki gari lake vizuri pembeni. Aliweza kuja mpaka kwenye gari lilipo na kuchungulia. Baada ya kioo kushushwa, alitabasamu kisha akifungua mlango na kuingia.
Ila Bigi, umebadilika sana ise. Yaani wewe uliyekuwa kiwembe chuoni, sketi ikipita tu haijalishi imechanika au kutoboka, wewe hukujali, ulikuwa unazirukia tu mpaka ikafikia hatua tukakupachika jina la zipu mbovu. Eti leo hii unawafumba macho? Mwalimu Innocent alimuuliza akifunga mkanda. Unaizungumzia zamani, zamani iliyochakaa, zamani ambayo haikuwa na kuta imara za kuweza kutuzuia kupita na kwenda kufanya lolote lile, zamani ambayo sipendi hata kuisikia tena. Hivyo kama wewe unaona zamani inakusaidia, basi endelea kuienzi, lakini mwenzako nilishabadilika na sasa napitia kwenye njia ambayo nilikuwa nikiiota kwa muda mrefu. Mwalimu Vincent alimjibu Mwalimu Innocent. Pamoja na yote lakini leo umeonyesha udhaifu sana kaka, kuwakimbia wale watoto. Lakini tuachane na hayo, hebu kamata hii business card kwanza, mengine nitakufafanulia. Mwalimu Innocent alimkabidhi business card Mwalimu Vincent. Imetoka kwa nani? Mwalimu Vincent aliuliza. Si upokee kwanza kisha nikuelekeze. Mwalimu Innocent aliweza kumwambia. Niambie kwanza, kama si muhimu baki nayo tu, alimjibu akipiga honi baada ya kufika kwa Mwalimu Innocent. Sina mlinzi, acha nikalifungue mwenyewe hilo geti, Mwalimu Innocent alimwambia akishuka kuelekea getini kulifungua. Baada ya kulifungua, Mwalimu Vincent aliingiza gari na kwenda kulipaki. Hujasahau kitu mume wangu kweli? Bi Priscilla alimuuliza Mwalimu Vincent akifungua buti. Tuko makini shemeji, tulipaki kila kitu. Kama hatujabeba ambavyo si vyenu. Mwalimu Innocent alidakia kama vile na yeye alikuwepo kwa hotelini, na majibu yake alimfanya Mwalimu Vincent amkate kijicho, kisha akamhakikishia mke wake kuwa kachukua kila kitu. Shemeji, na kuona umechangamka tofauti na mwanzo, kulikoni? Bi Priscilla alimchokoza Mwalimu Innocent. Unauliza dada, shemeji yako ni swaiba mkubwa vilevi. Na wakati akiendelea kutiririka, Mwalimu Innocent aliona amzibe mdomo mke wake, maana alijua kifuatacho ni kuchafuliana CV bila idhini. Si uniache niongee yote kama ni mazuri, alimlalamikia mume wake kwa kitendo chake. Ili uweje ukiongee sasa? Hivi ninyi wanawake huwa mnakuwaje? Hebu kuwa mstaarabu basi. Shemeji, mpotezee huyu mdogo wako, kuna muda hanaga breki. Nani hana breki? Mke wake alimuuliza. Jamani, yanatokea wapi? Hebu tufocus kwenye vitu vya msingi. Haya mnaongea hayana mantiki hata kidogo. Mnachotakiwa kufahamu ni kuwa kila mmoja na kipendalo chake. Labda shemeji nikuulize. Mwalimu Vincent aliona uzime moto. Uliza tu shemeji, wakati unaolewa na mwalimu hapa, alikuwa anakunywa au alikuwa hanywi? Ehe, bora tu ulivyomuuliza. Unashangaa nini? Si ujibu swali. Mwalimu Innocent alimwambia mke wake baada ya kuona akamtumbulia macho. Niache na sio lazima, naweza kujibu au nisijibu. Ebo shemeji yangu, kiukweli nilimkuta akiwa anakunywa, lakini haikuwa hivi kwa sasa, kazidi tofauti na mwanzo. Bibi Anabella alieleza. Basi una jukumu la kumtafutia njia nyingine ambayo itamfanya apunguze na ikiwezekana aache kabisa. Labda shemeji, nitajaribu, alimjibu. Na wakati huo huo dada wa kazi alikuja na kuweza kuandaa chakula mezani, maana muda nao ulikuwa umesogea sana. Upande wa kina Linus na Malatwe. Baada ya chakula, mama Linus alimfuata mume wake pale alipokuwa ameketi na kuweza kumnong'oneza jambo ambalo lilimuinua kitini, na wakatoka nje na kuacha kina Malatwe wakipiga stori za hapa na pale. Walipokuwa nje, mama Linus alimtupia swali mume wake Litonovela. Mmeshaandaa mazingira mume wangu muda mrefu sana, na hivi tunasubiri utekelezaji wake tu, na niweza kumwambia Linus ataigiza kuumwa tumbo ili walale vyumba tofauti, iwe tofauti kufanikisha zoezi, na nikuhakikishie kuwa safari hii tunakwenda kuvuna faida kubwa ndani ya kipindi kifupi. Hebu fikiria, ni juzi tu tumepiga milioni 6 kwa lita 20 na tayari tuna lita nyingine 16 ambazo tukichanganya na za huyu mjinga mambo fresh kabisa. Mzee Tolovera alijisifia mbele ya mke wake. Kazi zinafanyika sana. Tatizo lako ni moja tu mume wangu. Umeanza sasa mambo yako, unataka kusema nini? Mzee Tolovera alianza kujiami. Sisi huku ndo tunaopambana na mahatari yote haya, lakini anayefaidi hela karibia zote ni mkeo mdogo. Sisi tunaambulia vumbi na zikisha tu kwato zako unazileta huku. Mume wangu, badilika hata kidogo. Basi hivi siku mke wako akiifahamu kazi yako halisi tofauti na ile anayoifahamu ya duka itakuwaje? Alifunguka mke wake.
Mbona hayo tulishazungumza mke wangu? Mimi nafikiri kwa sasa tulizungumzia hili lililo mbele yetu, mengine tutayajenga tu. Sawa, nimekuelewa mume wangu. Nilikuwa na kazia tu maana ukawiagi kujisaulisha. Aliweza kumjibu na kuweza kurudi ndani. Waliweza kuingia ndani na mume wake aliweza kumuita Linus na kuweza kumueleza kila kitu kwa mpango ule ili aweze kujidai kwamba anaumwa tumbo, ili tu waweze kutengana vyumba tofauti na Malatwe. Sawa baba, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Malatwe akaanza kuigiza kama anaumwa tumbo. Linus, umepatwa na kitu gani huko nje? Mbona umepoa kiasi hicho? Malatwe alimuuliza. Usijali Malatwe, ni tumbo tu linaendelea kunisokota tu. Kwa nini tusikupeleke hospitali? Aliuliza Malatwe. Tumempatia dawa ambayo tuna imani itamsaidia usiku huu, na hali ikiwa hivi hivi mpaka asubuhi ndio tutampeleka hospitalini. Hivyo usio na wasiwasi Malatwe. Mama yake Linus aliweza kumjibu. Nimekuelewa mama. Malatwe aliweka kile kipande cha gazeti mezani kisha kikainuka na kuelekea nje. Mama Linus alibonyeza Linus kumfuatilia kuona anakwenda wapi. Hivyo Linus aliinuka naye na kuanza kumnyatia polepole kwa nyuma. Lakini hilo Malatwe alilitarajia, hivyo moja kwa moja alikwenda chooni. Kuna nini wamepanga kukifanya juu yangu? Mbona toka mzee huyu utulivu hakuna zaidi ya vikao visivyoisha? Malatwe akiwa chooni alikuwa akiwaza juu ya hili, lakini hakupata jibu. Alimaliza kupata haja ndogo kisha alitoka na kurudi ndani. Akiwa mlangoni aliweza kusikia majibishano kutoka ndani, hivyo alipunguza mwendo na kwenda upande lilipo dirisha la sebreni na kujibanza ili aweze kusikia kinachoendelea mle ndani. Nilishaongea mimi, nahitaji Malatwe alale kwenye chumba hiki, na wewe Linus utalala kile kule karibu na mlango, ili isiwe kazi kwangu kumshindilia nyundo yangu ya kichwa. Sasa ninyi naona mnaleta story ambazo haziishi, mnataka ifike asubuhi? Mzee Tolovela aliuliza kwa hasira. Hapana mume wangu, kuwa na amani. Mtoto amekwambia akamfuatilia mpaka anaingia chooni, hivyo akirudi tu kila mmoja atakwenda chumbani kwake na sisi tutasubiri matokeo asubuhi. Maneno yale yalimfikia moja kwa moja Malatwe pale nje na kujikuta akiishiwa pumzi ndefu, huku kijasho chembamba kikimtoka. Hakuweza kuamini hata kidogo kwa yale aliyokuwa anayasikia. Kumbe aliangaza pande zote kama kuna aliyemuona. Kisha alijivuta mpaka lililoko zizi la ng'ombe, akazunguka na kutokomea polini kwa kuifuata njia inayotumiwa na ng'ombe. Mbona harudi? Mzee Tolovela aliuliza baada ya kuona muda unazidi kwenda. Hata mimi naingiwa na hofu mume wangu, hebu ngoja kwanza. Mama Linus alitoka na kuweza kuchungulia mpaka chooni kupitia matundu ya mlango, lakini hakuona mtu. Ikabidi aufungue mlango ili kujidhihirishia, lakini macho yake hayakumuona mtu. Alitoka mbio mpaka ndani na kwenda kueleza. Mbona hakuna mtu chooni? Unasemaje? Mzee Tolovela aliuliza huku akiwa akachukua mkuki wake, akibeba upanga wake na kutoa tochi zikiwa mikononi. Bila shaka waliamua kuzivaa sura zao halisi kuhakikisha Malatwe anapatikana. Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu hii ya 12 ya simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 158 462. Je, Malatwe atafanikisha kutoroka? Ungana nami sehemu ijayo ili uweze kujua nini kilijiri hapa hapa Simulizi Arena.